Ama kwa hakika walimwengu tupo katika akheri zamani. Hii inajiri kutokana na mazingira yanayotuzunguka hata hapa kwetu Zanzibar, na sio kwa wanawake au wanaume pekee. Wafanyabiashara wa kituo cha daladala Tobo la Pili Michenzani mjini Unguja wamesikitishwa na tabia iliyojitokeza ya wizi kwa wanawake na wanaume, jambo ambalo ni aibu kwao. Zinjibar TV imefika eneo la Michenzani Tobo la Pili na kukutana na baadhi ya wafanyabiashara wa eneo hilo na kueleza hali hiyo.
Kuna wanawake wanapita hapa na kwenda huko, akirudi kashaibiwa. Mimi mwenyewe shamkamata mtu hapo, kwa atakwambia. Katoka huko kufika pale akamchomoa, nikamkamata nikamleta mpaka hapa. Jamaa kasa tusimpige.
Mimi nawashauri kina mama waache kujishughulisha na mambo yao ya wizi, ila na wao wafanye biashara kama wanavyofanya kina mama wengine, kwa sababu tunao, yani kina mama wengi tuko nao hapa, nao wanafanya biashara.
Baadhi ya watu wamekuwa na mawazo tofauti. Wapo wanaosema kuwa wizi kwa akina mama ni aibu, hasa kwa vile si silka na mila na desturi za Kizanzibari, ila wapo wanaona kuwa ugumu wa maisha na changamoto zinazosababishwa na wanaume na baadhi ya mamlaka zinawasababishia wanawake kujiingiza katika vitendo vya wizi.
Na changamoto ambazo zinatuathiri sisi wanawake, kwa sababu pengine unaweza kutafuta biashara yako kidogo kidogo, ufanye biashara yako. Ukiweka biashara yako, manispaa wanakuja kubeba. Ukitafuta mradi wako wanakuja kubeba, ukifanya hivi unakuja kubeba. Labda ukiweka kitu wanakwambia ufanye mapenzi na mwanaume na manispaa, ndio maana upate kufanya nini, kufanya biashara yako. Lakini sisi ndio maana wanawake tuna changamoto nyingi.
Bihawa Saidi Ali, mkazi wa Michenzani mjini Unguja, amesikitishwa na hali hiyo na ana maoni gani juu ya vitendo vya wizi kwa wanawake na jamii kwa ujumla?
Ni tabia ya mtu, kwa sababu hawezi kutoka, kishatoka kwake kanuia, mimi nakwenda sehemu fulani pana zogo, na mimi naingia hapo hapo, nataka niibe. Sio kwamba hawezi kufanya kitu kikamsaidia. Kama wapo wanawake wenzangu, na wasihi, bora mtu umfuate umuombe kile kitu unachokihitaji kuliko kuiba.
Jambo la wizi halipendezi kwa jamii na hurudisha nyuma juhudi za wafanyabiashara katika kujikwamua na hali ngumu ya kiuchumi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, tuandikie maoni yako hapo chini kuhusu taarifa hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Sheli yako ya mafuta ya Map Oil inawatangazia wananchi wote kuwa imeimarisha huduma zake. Sasa unapofika Map Oil unapata huduma ya mafuta ya petroli, diesel, oil za kulainishia mashine, mafuta ya taa, pancha, car wash, service ya magari na mini market kwa mahitaji yako tofauti. Sheli ya Map ina wahudumu wenye sifa ya ukarimu na bashasha kwa mteja wao. Map Oil wapo Maungani upande wa kulia barabara ya kuelekea Fumba. Map Oil wanasema huduma bora ndiyo kipaumbele chao na wanatoa huduma saa 24. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0777 42 05 50 au 0776 42 94 40 na 0676 82 85 75. Nyote mnakaribishwa.